Jijini Arusha, meneja wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO mkoa wa Arusha, Bi Nina Nchimbi, amewasa wananchi kuzitafuta fursa na kuzikimbilia ili waweze kuongeza kipato chao na kuinua uchumi wa nchi na familia kwa ujumla.
Akizungumza na Upendo TV ofisini kwake jijini Arusha, Nina amesema kuwa shirika la SIDO linawasaidia wajasiriamali kuweza kuzalisha bidhaa zenye ubora na zenye tija kwa watumiaji.
Tunayafanya mafunzo haya ili kuweza kuona wajasiriamali wanafaidika vipi wa Kitanzania, wanazalisha bidhaa zao kwa ubora na kwa namna gani, na taasisi za serikali pia ziweze kuwatambua. Lakini mimi ningetoa wito kwa vijana na hasa wa kiume kuweza kuziona hizi fursa. Hizi fursa sio za watoto wa kike peke yao, na wao pia waweze kuziona. Kwa wote kwa ujumla, wazione hizi fursa, na wakiziona hizi fursa waweze kuzikimbilia na kuzichukua na kuweza kuzifanyia kazi.
Amesema kuwa kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Arusha, shirika hilo linatoa elimu kwa vikundi vya wajasiriamali wanaonufaika na mikopo ya 10% inayotolewa katika halmashauri mbalimbali hapa nchini. Amesema mafunzo hayo yanafanyika kwa lengo la kuona wajasiriamali wakinufaika katika biashara wanazozifanya na taasisi za kiserikali.
Katika mkoa wetu wa Arusha tunashirikiana na halmashauri. Pale wanapofikia hatua ya kwenda kutoa mikopo, huwa wanatushirikisha, tunakwenda tunatoa elimu na sisi. Kwa tunatoa elimu ya mikopo, tunatoa elimu ya uendeshaji wa biashara, lakini tunatoa elimu ya ushauri namna gani ya wao kama wajasiriamali wanaopokea ile 10% waweze kuifanyia kazi, kwa sababu 10% inayotolewa inapaswa irudi ili na wengine nao wapate.
Naye afisa uendelezaji biashara mwandamizi ambaye pia ni mwezeshaji wa mafunzo katika shirika hilo, Bahati Mkopi, amesema kwa sasa lipo darasa la wajasiriamali wanaojifunza namna ya kutengeneza vipodozi visivyo vya kemikali na kujifunza namna ya kuanzisha biashara.
Wajasiriamali hao wameweza kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo usimamizi wa biashara, jinsi ya kufanya biashara zao ziwe rasmi, upangaji wa bei na kupanga gharama na kupanga bei kwa usahihi, jinsi ya kutangaza bidhaa zao na namna gani wafanye ufungashaji ulio bora lakini ambao unaweza kukidhi soko la ushindani, pamoja na branding. Pamoja na mambo ya usimamizi wa biashara, wameweza kujifunza kwa vitendo utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo krimu yenye kurutubisha ngozi ambayo krimu tiba, ambayo mtu yote akiwa na matatizo ya ngozi kama fangasi, vichunusi na kadhalika inatibu.
Kwa upande wake, mshiriki wa mafunzo hayo Shufaa Mubago amesema mafunzo hayo yatakuwa msaada kwao, kwani wamejifunza kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia mimea.
Kusema kweli, haya mafunzo nimeyapenda na nimefaidika. Ni mafunzo ya muda mfupi, lakini nimeweza kufaidika sana kwa haya mafunzo, kwani nimegundua kwamba asilimia kubwa ya mimea, matunda pamoja na miti ambayo tunayo katika nchi yetu, tunaweza kutengeneza vipodozi ambavyo vikatufanya ngozi ya kina baba, kina mama, watoto wakawa katika ngozi nzuri, na tukaepukana na mambo ya kujichubua, mambo ya allergy kwa ajili ya ngozi, kwa sababu mimea tulionayo nchini kwetu inasimama kama tiba ya ngozi zetu.
Shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO limekuwa likiwaunganisha wajasiriamali na taasisi za kiserikali pamoja na taasisi za kifedha ili kutambulika na kuongeza mitaji yao.
Tuangazie habari kutoka mkoani Kigoma.